Hivi ndivyo maelfu ya watu walipojitokeza leo, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, katika maandamano ya kuhitimisha kongamano kubwa lililoanza siku ya Jumanne hadi hii leo Jumamosi, ambako kongamano hilo linakwenda kuhitimishwa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Maelfu ya watu wamejitokeza kutokea kambi ya kwanza hadi palipo ukumbi wa Huduma ya Ukombozi Maji ya Chai Sabato, na mtumishi wa Mungu alipata nafasi ya kuzungumza huku akitamka neno la yote amekwisha, yale yote yaliyokuwa teso kwa watu wa Mungu kwa mwaka 2024 yamekwisha na sasa wanaingia 2025 salama. Mimi ni Imani Michael, nilikuwepo katika msafara huo na kuletea ripoti za leo za maandamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Sara kutoka Majengo.
Tunakaribia ukumbini, tumetoka kambi ya kwanza. Una jambo gani la kusema wakati yote anakwenda kukwisha?
Kupitia kongamano hili naamini kila aliyekanyaga mahali hapa atatoka na majibu sahihi.
Wapi kelele? Hakika yote yamekwisha, yote yamekwisha. Tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi TV. Kumbuka tuko mtazamaji, maandamano haya yametokea kambi ya kwanza na tunakwenda mpaka ukumbini pale ambako tunakwenda kuhitimisha kongamano kubwa kabisa. Tuko live muda huu hapa, tuko live. Dada, Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naona uko mpaka na mtoto mgongoni, umetokea wapi?
Nimetokea kwa Aloisi upande wa chini.
Kama hizi upande wa chini mpaka hapa tulipofika, tunakaribia hemani. Una jambo gani la kusema wakati yote anakwenda kukwisha?
Yaani yote yamekwisha, tusikate tamaa, tunatoka leo.
Tunatoka leo. Sijasikia kelele. Ukumbini baba, nimeona umebeba bango limeandikwa yote yamekwisha. Tumetoka kambi ya kwanza, tuko hapa ukumbini. Hebu niambie kile unachokiamini.
Kwa kweli ninaamini ya kuwa kwa sababu mvua imenyesha kuanzia usiku mpaka asubuhi, ina maana ya kwamba imesafisha yote na yameenda na mvua.
Kwa hiyo yote yameenda na maji.
Yote yameenda na maji, tunapokea uzima tele.
Hakika tumepokea uzima tele, tuko hapa. Karibu, karibu. Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Niko hapa naona umeloa kweli. Bango liko wapi?
Bango limeloa limeishia njiani.
Kwa hiyo naamini yale yote yamekwisha.
Yaani shetani mahali alipo anataga meno, yote yamekwisha. Mahali tulipofika si bodaboda, si watu wote, yote yamekwisha.
Yote
Imeisha. Sasa tunaenda kufanya kitendo kimoja cha imani. Amen. Amen. Tunaenda kufanya kitendo kimoja cha imani. Nitakata utepe pale, naomba lango kuu lifunguliwe. Ni ishara ya sisi wana ukombozi tumeshavuka mwaka 2024 tunaingia 25. Tayari sisi tumeshafanyaje? Sisi tayari tumeshafanyaje? Na hawa bodaboda ambao wamejitokeza kwa ajili ya maandamano haya, mimi kama msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni, hakutatokea tena kufa kwa bodaboda. Nasema hakutatokea tena kufa kwa bodaboda. Walioandaa mauti kwa ajili ya bodaboda watakufa wao. Walioandaa ajali za vituo mbalimbali watakufa wao. Lakini bodaboda leo nimeitangaza kuwa kwenye mikono salama ya Kristo Yesu. Kutoka vituo mbalimbali ambao wamejitokeza kuja kwenye maandamano haya, kwa mamlaka aliyonipa Yesu na kwa mafuta ya kinabii aliyonipaka Yesu Kristo, majeshi ya mbinguni ya hii madhabahu na yalinde bodaboda popote wanapokuwa. Na wewe ambao umemwakilisha mtoto wako ambaye ni bodaboda au mumeo au ndugu yako yoyote, ninatangaza kwamba ana ulinzi wa mbinguni.
Haleluya! Bodaboda wote take five. Take five. Mwambie jirani yako yamekwisha. Haleluya. Tunataka tumalizane hapa, au mnasemaje? Tunataka tumalizane hapa, si ndivyo? Kamata hilo bango la kwako, kamata hilo bango nikwambie. Hivyo hivyo, kama limeisha, kamata kwa kitendo cha imani, si ulikuwa nalo? Fanya kitendo cha imani, inua juu, sema: Bwana Yesu, wakati ukiwa msalabani, sawa na kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, ulisema yote yamekwisha. Na mimi leo ninatangaza kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara zangu, kwenye afya yangu, kwa ndugu zangu, yale matatizo yote yaliyotutesa kwa mwaka mzima, leo tarehe 21 yote yamekwisha, yamekwisha. Sivuki nayo mwaka, sivuki nayo mwaka, sivuki nayo mwaka, yote yamekwisha, yamekwisha kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya umaskini, roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya mauti imekwisha, imekwisha, imekwisha kwa jina la Yesu. Ninapoingia ndani ya madhabahu leo Jumamosi, ni ishara ya kwamba nimevuka mwaka katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sauti moja, kwa neno moja la kinabii,